Mtazamaji wa kipindi cha 88 Special, hivi sasa basi tupo kwenye banda la Global Education Link. Kama ambavyo unafahamu kwamba hawa ni wale mabingwa wa kuwatafutia vyuo vyenye ubora wa Tanzania wanaohitaji kwenda kusoma nje ya nchi kwa lengo la kuchukua ujuzi tofauti tofauti. Kwa siku ya leo basi hapa katika viwanja vya Nyakabindi yanakofanyika maonyesho haya ya kimataifa, tupo basi na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link ambaye yeye anaenda kutuambia kampeni yao hasa katika maonyesho haya ya 88 ni nini. Karibu sana.
Okay, nashukuru. Ninaitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link. Kampeni kubwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi hasa 88 ya mwaka 2019. Unajua haya ni maonesho ya kilimo na bidhaa za kilimo, lakini hapa kuna watu wenye viwanda. Sasa tunaanza kuangalia thamani ya bidhaa ambazo tunazizalisha. Tunapokuwa tunaangalia thamani ya bidhaa tunazozizalisha, mwisho wa siku tunahitaji pia kama taifa, kama nchi kupata eloti ya pesa za kigeni. Tunatakiwa kuanza kuangalia wenzetu walioendelea katika mataifa yaliyoendelea, kwa mfano developed country, wao kilimo wanakifanyia nini? Wanapopata bidhaa za kilimo haziishii kula, zinaishia ku export. Wanapokuwa wana export, kuna procedure hapo za ku export. Exposure inatakiwa, packaging inatakiwa kuangaliwa, jinsi product design ambayo inatakiwa kuangaliwa, jinsi gani tunakausha mazao yetu, jinsi nani atakayetusaidia katika soko la kuuza bidhaa zetu. Sasa haya yote sisi kwenye sekta ya elimu tunaona watoto wetu wanapokuwa na hii knowledge na wazazi hawa walioko hapa wanapofahamu kwamba bidhaa ambazo wanazozizalisha na mafanikio katika bidhaa zao mwisho wa siku yatahitaji skill manpower. Na skill manpower ni vijana wa Kitanzania wanaotakiwa kusoma. Wakasome wapi? Wasome, watasoma vyuo vikuu vya ndani, lakini watasoma vyuo vikuu vya nje. Wanaposoma vyuo vikuu vya nje, kwa mfano labda nchi kama ya China, China anapokea tani ngapi za maharage kutoka nje? Anapokea tani ngapi za mahindi kutoka nje? Anapokea tani ngapi za mtama? Tani ngapi za korosho? Tumwangalie Muhindi, anachukua dengu tani ngapi? Lakini hizi zote zinachukuliwa kutoka katika hizi nchi zinazoendelea, though wanalima, lakini population yao ni over 1 point something billion. Kwa consume ni kubwa. Kwa end of the day mahitaji kwa sababu ni makubwa, wanahitaji. Lakini tunapotaka kupeleka, mwisho wa siku sasa tunakutana na vikwazo. Hivi ni vikwazo ambavyo in one way or another, either hatujui ni jinsi gani tufanye packaging, hatujui ni jinsi gani tuweze kuongeza thamani ya ubora wa bidhaa tulizonazo. Yawezekana ni standard na quality assurance wanazozitaka wao. Yawezekana tu ni changamoto ya aina gani ya mtu ambaye ni right person katika upande wa masoko. Yawezekana ni ile exposure ya sasa nikitaka kuseal mzigo wangu na ukaenda nje, nani atanipokea kule? Sasa serikali imetengeneza a very good policy na ambayo inaweza ikasaidia hii process, lakini mwisho wa siku we believe vijana wengi wa Kitanzania watakapokuwa wanasoma vyuo vikuu vya nje, maana yake watatuletea fursa ya hayo masoko. Watatuambia soko la Ujerumani linataka hiki, lakini soko la Dubai linataka hiki, soko la Muhindi linataka hiki, na hawataishia hapo. Wataanza kuwa convince investors waendelee kumiminika na kuendelea kuja katika taifa letu, lakini wakainvest viwanda vyao humu ndani, kuliko tu tuendelee kufikiri tutauza pamba yetu nje. Kwa nini tusiizalishe pamba yetu tukawa na viwanda vyetu? Na hata kama hao investor wapo, basi ni investor sio wachukue pamba, ni investor waje wainvest na local investors ndani, ili tuzalishe nguo zetu, t-shirt zetu, kofia zetu, suruali zetu, uniform zetu. End of the day, population ya milioni 50 na kitu ya taifa hili peke yake, achana na hawa ambao sasa bado ni marafiki zetu kwenye mipaka Kenya, Uganda, Rwanda, hawa wote pia wanategemea supplier most of the time kutoka nje. Sasa kama kutoka nje, mimi nadhani Global tukaona hapana, tuingie katika maonesho haya 88 kwa sababu nje tu ya kuelezea ni jinsi gani vyuo vikuu vikubwa tulivyo navyo kwenye upande wa ufundishaji wa irrigation, upande wa ufundishaji wa packaging, kuna short program pia, sio tu kila kitu ni degree miaka 3, no. Wakati mwingine kuna short program za miezi 6, miezi 10, miezi 3. Wazalishaji wadogo wadogo ambao ni wajasiriamali Wao peke yao wana uwezo wa kuangalia bidhaa zao, kama zinakataliwa kuingia kwenye masoko makuu ya nje ya nchi, basi Global tunasema kwa nini usichukue short program ya miezi 6, peleka skill manpower yako ili ikaongezewe thamani, halafu ikija hapa itakuja na hizo mashine za packaging, itakuja na hizo idea jinsi gani wa brand, itakuja idea jinsi gani watatengeneza standard ya jinsi ya kucompete na bidhaa zingine. Kwa hiyo in this way taifa letu linaweza likaendelea kukua kwa sababu tutakuwa na manpower yenye uelewa katika upande wa kilimo. Lakini not only that, pia hata tu wazazi, unajua hawa pia wanaoonyesha na wao wana watoto nyumbani. Kwa hiyo achana kwamba na wao wana viwanda, lakini pia wana watoto. Hizi bidhaa zinazouzwa mwisho wa siku zinarudi kwenye benefit ya familia, benefit ya jamii na benefit ya serikali. Lakini end of the day tukirudisha kwenye benefit ya jamii ama ya familia, manake wazazi watakapouza wanataka kusomesha watoto wao. Sasa wapi? Kuna wazazi wanaotoka kanda ya ziwa wengi wanataka watoto wasome nje ya nchi. Sasa ikiwa tutayachukulia haya maonesho ni maonesho ya kilimo, halafu sisi wa elimu tukaamua kuyakwepa, humu kwenye kilimo hawa wazazi wanaolima ndio wenye watoto wanaotaka kesho na kesho kutwa wawe injinia, wawe madaktari, wawe maprofesa. Kwa hiyo tunaona kabisa Global kwamba tusiwachoshe wazazi, watufuate mbali. Kwa nini tusijoin? Na to be honest, ninashukuru sana kwa sababu kauli mbiu ya maonesho haya, lakini pia mtazamo wa Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini mtazamo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wakuu wa mikoa ambao wamejoin katika hili. It's look like wabunge, mawaziri, it's look like mitazamo sasa inabadilika. Yani hatutaki tena tu kuzalisha, tunataka kuzalisha na ku add value ili sasa tuanze kuingiza fedha. Kwa mimi nashukuru sana. Kwa hiyo wale ambao watatembelea maonesho haya ya Nane Nane katika viwanja hivi hapa Nyakabindi, waelewe kwamba ukiingia katika banda kubwa ambalo ni banda la Nane Nane utakuta ofisi za Global Education Link ambazo tunatazamana na ofisi za TAMISEMI, na kwa ukweli servisi zote zinazohusiana na mahitaji ya elimu ya juu nje ya nchi yapo, na hata kama sio mtoto kwenda nje ya nchi, njoo career counseling, utaelezwa mtoto anataka kusoma nini, tutashauriana naye. Wataalamu wetu wako hapa kwa vyuo vya ndani, kwa maana ya staff wa ndani, lakini pia tuna wataalamu kutoka vyuo vikuu vya nje. Mimi Global Education Link kama mkurugenzi, I'll be here ku make sure kwamba haya mambo yanakwenda na tutaendelea kuwaunga mkono, na Mungu akipenda hata hayo maonesho ya Nane Nane mwakani ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema pia yataendelea kuwa hapa, pia will be here. Thanks a lot.
Asante sana mtazamaji, bila shaka umeweza kuelewa nini maana ya Global Education Link. Neno link pale tumeona jinsi gani Tanzania inavyounganishwa na dunia kwa ujumla, kinachofanyika ulimwenguni kote, basi sisi hatujitengi pembeni, ujuzi na vitu mbalimbali, ushindani wa kibiashara pia tunaupata. Labda tukumbushie tena kwamba kwa wale wanaokutafuta labda kwa mitandao, namba za simu, wanakupataje?
Kwa wale ambao watakuwa hawajabahatika kufika hapa, kwanza ofisi zetu ziko kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tuna ofisi pale ambayo iko kwenye junction ya Nyerere Road pamoja na kwenye makutano ya Nyerere Road na Chang'ombe Road, lakini pia kuna petrol station pale ya Oilcom, wataona jengo kubwa limeandikwa Global Education Link. Kama sio hapo, wakifika Mwanza kuna kwenye kanda ya Ziwa tuna ofisi iko pale Rock City ghorofa ya pili, lakini ukienda Dodoma tuko pale Nyerere Square opposite, lakini nje ya hapo ukienda Mbeya tuko opposite na soko la Mwanjelwa, lakini ukienda Zanzibar tuko pale Muzamil. Lakini pia kwa namba za simu ni 0656 200 200 na 0676 600 100. Kwa hiyo tu niseme kwamba in any way kama kuna uwezekano at any time basi watu waweze kuja. Lakini pia jambo jingine dogo ambalo ni very important, tuko pia tunajadiliana na watu wa TAMISEMI katika kushare, ni kwamba mwisho wa siku tuna product mbalimbali kuhusiana na sekta ya afya. Tuna vijana ambao wanamaliza kidato cha 4, wanamaliza kidato cha 6, wanakwenda kusoma straight away hizi kozi ambazo ni kozi za paramedics. Mtoto anaenda kusoma labda medical lab miaka 3, diploma, degree. Mtoto anaenda kusoma, mwanafunzi kusoma radiology kwenye upande wa mionzi, wanaenda kusoma udaktari wa usingizi. Kuna wengine wanaenda kusoma kwa ajili ya ziko kozi nyingi, anesthesia ama sio hiyo, kuna kozi tu nyingine mbalimbali.
Unaona sasa sasa hivi tayari serikali imekwisha jitahidi, imekwisha jiandaa, imekwisha invest bajeti za kifedha, kila siku rasilimali fedha zinaendelea kutoka, lakini rasilimali watu wako wapi? Inawezekana tukawa tuna hospitali hata 100, 200 zipo ambazo zimejengwa mpya zikafika hata 1000, lakini baada ya kuwa na daktari ambaye amechukua MD, MD huyo hawezi kufanya kazi peke yake. Tunahitaji watu ambao ni wa ICU care, tunahitaji manesi, tunahitaji watu wa cardiovascular, tunahitaji watu wa radiology, tunahitaji watu wa nini. Kwa hiyo hizi nazo pia ni kozi ambazo tunazo, aidha kwa watu ambao wanaenda individual kwa maana ya wanafunzi, lakini hata serikali itakapotaka kutengeneza timu ya vijana wake ambao labda ni Watanzania on a tailor made, nataka vijana hawa 200 wakasome tu labda radiology kozi kwa miaka 2, lakini contents ni 1 2 3 4 tuna cover. Hivi ndivyo mataifa ya wenzetu wanavyofanya, hasa wakati huu ambao kunakuwa investment ni kubwa katika sekta ya afya na sekta zingine, lakini labda wataalamu hawatoshi. Hatusemi tuwaandae wataalamu kidogo kidogo, tunawaandaa wataalamu kwa ambush mara moja. Ni kama nadhani miaka kadhaa ilipita, shule za kata zilijengwa nyingi, zilivyojengwa nyingi walimu wakakosekana, lakini mwisho wa siku kuna special programs zilianzishwa. Inawezekana zisikidhi mahitaji kwa 100%, lakini kwa wakati huo ndio the only backup tulionayo. Na kwa wakati huu kwenye sekta ya afya the only backup tulionayo ni kuchukua vijana wengi na kwenda na kusema tunahitaji wakasome program zipi. Hizo program sisi Global tunazo katika vyuo vikuu vya nje mpaka shilingi milioni 2, milioni 3. Tutafute Global, we are working here together kwa sababu ya kuijenga nchi yetu. Kwa mimi nashukuru sana. Kwa hiyo watu karibuni sana. Kwa sio tu Wizara ya Afya, hata wizara zingine kama Wizara ya Kilimo wana mpango mkakati wao wa kuexpand, no problem. Na mnahitaji labda capacity building ya wafanyakazi ambao wapo ndani ya sekta ya kilimo, ama mnahitaji vijana waende wakasome program za miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2 katika upande wa umwagiliaji na mambo mengine, njooni mtuone, ndio tuko hapa. Kama sio sekta hiyo, kuna sekta ya madini, tuambieni mnataka watu wa aina gani ili tuwaandalie. Kama sio hivyo, ni sekta ya upande sijui ya ujenzi, tuambieni mnataka watu wa aina gani. Sisi ni Watanzania, vyuo vikuu vya ndani vitatumika kwenye zile skill ndogo ndogo ambazo bado humu ndani hatuwezi kuzitoa. Vyuo vikuu vya nje fursa zipo na zinatumika. Asante sana.
Asante sana.